Mheshimiwa Ugando.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kutokana na mauaji yanayoendelea maeneo ya Kibiti, halmashauri ya Kibiti inashindwa kukusanya makusanyo yake ya ndani. Je, serikali ina mpango gani wa kuipelekea fedha halmashauri hiyo?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Au Waziri wa Mambo ya Ndani utajibu hilo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ugando kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kuwapa pole ndugu zangu Wanakibiti kwa haya yanayoendelea kutokea. Ni imani yangu serikali yetu tunashughulikia kwa nguvu zote kuhakikisha shida hii inapotea katika wilaya yetu ya Kibiti na Rufiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upelekaji wa fedha, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi, mafungu yote yametengewa fedha na tutahakikisha yanapatiwa fedha, na nina uhakika kama nilivyosema tunashughulikia kama serikali tatizo hili la Kibiti na Rufiji na halmashauri zetu zitaweza kukusanya fedha kama ambavyo imepangwa.
Naendelea. Wizara ya Kilimo Mifugo, Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kyerwa naomba swali langu namba 389 lipewe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya uchambuzi wa kina na kubaini baadhi ya tozo, ada na ushuru unaotozwa kwenye mazao ya biashara haukuwa na mahusiano na uendelezaji wa mazao. Kutokana na hali hiyo, serikali imeondoa jumla ya tozo 80 na kupunguza viwango tozo 4 katika tasnia ya mazao pekee kati ya jumla ya tozo 139 zilizopo. Kama utakavyokumbuka, katika mwaka 2017-16 serikali ilifuta ada ya leseni ya kusindika kahawa ya dola za Marekani 250. Aidha, katika mwaka 2017-18 kwenye tasnia ya kahawa pekee jumla ya tozo 17 zinafutwa na tozo moja imepunguzwa kiwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaamini kuwa hatua hiyo inamnufaisha mkulima, kwani baadhi ya tozo zinafutwa zilikuwa zinatozwa moja kwa moja kwa mkulima na hivyo kupunguza kipato chake. Aidha, zilikuwepo tozo ambazo zilikuwa zinatozwa kwa wafanyabiashara wa kahawa ambazo pia huathiri kipato cha mkulima wa kahawa. Ikumbuke kuwa wafanyabiashara hao hawana namna nyingine ya kuweza kushawishi ongezeko la bei kwenye soko la dunia au kwa mtumiaji kutokana na kuwepo kwa tozo hizo. Hivyo hulazimika kuhamisha mzigo wa gharama kubwa za masoko zinazosababishwa na tozo kwa mkulima, kwa kumlipa mkulima fedha kidogo katika mazao yake ili kuwa na ushindani katika biashara ya mazao ya nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ipo tayari kuondoa kodi na tozo mbalimbali za mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi zisizokuwa na tija kama ilivyofanya mwaka 2016-17. Kwa mwaka 2017-18 wizara inakusudia kuendelea kuondoa na kupunguza kodi mbalimbali kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi. Aidha, itaendelea kuchambua tozo zilizobaki ili kupunguza mzigo wa makato kwa wakulima wakiwemo wa zao la kahawa na hatimaye kuwaongezea kipato. Ni matarajio ya serikali hatua hii itatoa matokeo yanayotarajiwa na kuwasaidia wakulima wa zao la kahawa kuongeza kipato chao. Hivyo serikali haiwashauri wakulima waanze kuhangaika kutafuta soko la kahawa nje ya nchi kiholela, kwani kufanya hivyo watajiingiza katika gharama zisizo na lazima na hivyo kupunguza kipato.
Mheshimiwa Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ishukuru kwanza serikali kwa hizo tozo ambazo wameondoa 17, lakini bado ziko tozo ambazo zimebaki, na ukilinganisha huyu mkulima wa kahawa na mazao mengine wameonewa muda mrefu. Wameonewa muda mrefu kwa hizi tozo ambazo zimefikia sehemu ya kuwakatisha tamaa wakulima, na wengine wameishaanza hata kung'oa ile mikahawa. Nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, hizi tozo ambazo zimebaki serikali ina mpango gani nazo kuziondoa? Swali la pili, kwa kuwa Bei ya kahawa inategemea soko la dunia. Je, serikali iko tayari kila mwaka kutoa bei elekezi ili kuondoa unyanyasaji na uonevu ambao wanaupata wakulima?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bilakwate kama ifuatavyo. Kuhusu kodi na tozo ambazo zimebaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba tayari hata katika bajeti ya serikali ambayo tunaijadili sasa, tayari kuna kodi zingine ambazo zinategemewa kuondolewa, ikiwepo kodi ambayo imekuwa ikiwasumbua wakulima kwa muda mrefu ya cess ambayo inategemewa kupunguzwa kwa 3%. Tunaamini kwamba hii itawasaidia sana wakulima wa kahawa kuweza kupata bei nzuri. Lakini vile vile kuhusu zile zingine zilizobaki, kwa sababu kimsingi zilikuwa 28, kama tayari tunafikiri tayari kama 20 hivi zitakuwa zimeshaondoka. Nafikiri kadiri muda unapozidi kwenda tutaendelea kuzipunguza, ili mradi tufahamu kwamba kuna baadhi ya tozo ambaye ni muhimu kwa ajili ya kuendesha zao lenyewe, ikiwepo kodi zile za vyama vya ushirika, lakini tutaendelea kufanyia kazi. Kuhusiana na bei dira, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kufanyia kazi utaratibu uliopo wa sasa ambao kawaida kwa kulingana na bei ya dunia bei dira hutolewa, lakini vile vile ili tuweze kufanikisha suala la bei dira tunahitaji kuratibu vizuri zaidi minada ya kahawa, na ndio maana tunataka tuhamishe utaratibu wa stakabadhi ghalani kwenda kwenye kahawa vile vile, kwa sababu tayari tumefanikiwa sana kwenye kahawa, kwenye korosho. Tunataka vile vile sasa utaratibu ule tuhamishe kwenye kahawa. Majuzi nilipokuwepo mkoani Kagera nilipata KDU na niliahidi kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani wa kahawa utaanzia Kagera.
Asante Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Wakulima wa tumbaku wamekuwa wakilipwa bei ya zao la tumbaku kidogo kwa kisingizio cha gharama kuwa kubwa, lakini kwa kuwa serikali imetoa tozo za zao hilo, zipo tozo 10 ambazo zimetolewa. Serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima zile tozo zilizotolewa ziwanufaishe wakulima ili waweze kupata bei nzuri sambamba na kuwatafutia masoko ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba lengo la serikali la kuondoa tozo zile ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei nzuri ya mazao yao. Kwa hiyo kwenye tumbaku vile vile katika msimu unaokuja ni lazima bei ibadilike iendane na kasi ambayo serikali imetumia kuondoa tozo, ikiwa ni pamoja na kupunguza cess. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika hali ya kawaida hatutegemei bei iendelee kubakia wakati sisi tayari tumefanya kazi kubwa ya kuondoa tozo ambazo zilikuwa zinaingiza gharama za uzalishaji, lakini vile vile kuleta gharama zingine katika mnyororo mzima wa tumbaku.
Mheshimiwa Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa vile hali ya Kyerwa ni sawa na jimbo la Same Mashariki, nilikuwa nimwombe waziri anisaidie kwamba Same Mashariki zao la tangawizi limekuwa kubwa sana na kiwanda kwa muda mrefu sasa, mwaka wa 5 huu hakijawahi kufanya kazi. Atatusaidiaje kutuwekea angalau bei elekezi ili hawa wakulima wa tangawizi ambayo ndio inaongoza katika Same Mashariki inaongoza kulima tangawizi katika Tanzania, wakulima wasilaliwe kwa kupewa bei ndogo sana. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kaboyoka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba changamoto ya kiwanda ambacho kilisita kufanya kazi sasa inaelekea kutatuliwa, kwani PPF wamejitokeza kuwekeza katika ukarabati wa kiwanda kile na watakuwa vile vile ni wanamiliki shares. Kwa hiyo tunaamini kwamba itasaidia kuweka mtaji ambao utafanya kiwanda kiweze kuendeshwa bila kuwa na tatizo lolote.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, wizara hiyo hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Madaba na wa mkoa wa Ruvuma katika ujumla wao, naomba swali namba 390 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa mkoa wa Ruvuma kuendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayotegemewa katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi itaendelea kuhakikisha kuwa wakulima wanapatiwa huduma muhimu za kuwezesha uzalishaji kama vile utafiti wa kuongeza tija, ushauri na upatikanaji wa pembejeo stahiki ili kuongeza uzalishaji wa mazao lengwa kwa mahitaji ya wananchi wa Ruvuma na taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, raia yeyote wa Tanzania anaweza kumiliki na kutumia ardhi mahali popote nchini kwa kufuata taratibu za kisheria. Fungu la 32 fungu dogo la pili la sheria ya ardhi ya vijiji na matendo ya mwaka 99 linaweka utaratibu wa raia wasio na kijiji kumiliki na kutumia ardhi za vijiji kimila. Kwa mujibu wa sheria hiyo, usimamizi wa ardhi za vijiji uko chini ya mamlaka za vijiji ambazo zinapewa ushauri na mamlaka za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji hao watatoa maombi kwa mamlaka ya mkoa, wilaya na vijiji husika, na endapo wakikubaliwa watajiunga na vijiji na watatakiwa kufuata kanuni zilizowekwa na vijiji hivyo. Aidha, vijiji vinatakiwa kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo itajenga ardhi kwa matumizi mbalimbali kama vile makazi, kilimo, misitu, akiba, uwekezaji, ufugaji na kadhalika, kadiri ya mahitaji ya wanakijiji. Endapo sheria na taratibu zitazingatiwa na pande zote, hatutakuwa na migogoro.
Asante Mheshimiwa Mhagama.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, niliomba nimuulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ndani ya kijiji cha Hanga Ngadinda katika kata ya Gumbilo kuna shamba la serikali la hekta 6,000 na tayari mazungumzo na wizara, mazungumzo yasiyo rasmi na wizara kwa kupitia waziri alionyesha nia ya kuligawa lile shamba ili sehemu ya shamba lile wapewe wafugaji na sehemu wapewe wakulima wa mazao. Na kwa vile kaya 111 za wananchi wa kijiji cha Ngadinda wanalima katika wilaya ya Namtumbo kwa sababu hawana eneo la kuzalisha chakula, ni nini sasa mwongozo wa serikali katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mhagama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na maelekezo ya jana aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunashughulikia migogoro ya ardhi ikiwa ni pamoja na kutoa ardhi ambazo hazitumiki kwa sasa kwa wakulima na wafugaji. Wizara imekuwa ikifikiria kujadiliana na halmashauri ya Madaba kuangalia namna gani tunaweza tukagawa shamba la mifugo la Ngadida lenye hekta 6,000 ili wakulima wanaoweza kutumia sasa waweze kupata sehemu ya kulima, lakini vile vile sehemu iliyobaki kwa ajili ya wafugaji, wengi wao wakiwa wametoka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili ambalo amekuwa akifuatilia kwa muda mrefu tutaendelea kujadiliana kuangalia namna gani tunaweza tukalimaliza moja kwa moja.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mpwapwa naomba swali langu namba 391 sasa lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swala la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa ya mifugo Veterinary Investigation Centers, kikiwemo kituo cha Mpwapwa, vilibadilishwa muundo rasmi na serikali mwaka 2012 kufuatia kuanzishwa kwa wakala wa maabara ya veterinary Tanzania, yaani Tanzania Veterinary Laboratory Agency TVLA, kwa sheria ya uanzishaji wa wakala wa serikali sura namba 245 ya mwaka 1997 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2009. Mabadiliko haya yalizaa taasisi mbili ambazo ni kituo cha ufuatiliaji wa magonjwa ya mifugo Zonal Veterinary Center na TVLA. Shughuli za ufuatiliaji wa magonjwa zilibaki kwenye Zonal Veterinary Center na shughuli za utambuzi wa magonjwa zilibaki TVLA. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo hivi viwili vilihamishwa mjini Dodoma ili kusogeza huduma hizo karibu na wadau husika wa sekta ya mifugo kwa mikoa ya Singida na Dodoma ambayo ilikuwa ikihudumiwa na kituo cha VIC kilichokuwa Mpwapwa.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mwaka 1992 serikali ilipunguza wafanyakazi wakiwemo wahudumu wote wa taasisi ya utafiti wa mifugo Mpwapwa. Kwa hiyo taasisi ikakosa wahudumu hata ukamua kuchunga mifugo. Na kwa kuwa taasisi iliajiri vibarua 90 ambao hawajalipwa mishahara yao mpaka sasa miaka miwili, wanateseka na familia zao. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itapeleka lini fedha ili taasisi hii iweze kuwalipa vibarua 90? Lakini swali la pili, kwa kuwa mifugo wengi wanakufa hapa nchini kutokana na ugonjwa wa homa ya kupe, East Coast Fever au tick-borne disease, na kwa kuwa tiba kubwa ya mgonjwa huu ni kuogesha mifugo kwenye majosho, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inachimba majosho ya kutosha ikiwa wilaya ya Mpwapwa pamoja na wilaya zingine hapa nchini?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Kuna swali jipya au wewe jibu tu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nitambue kwamba Mheshimiwa Lubeleje ni mdau, sio kwamba ni mdau tu wa mifugo, lakini vile vile ni afisa mifugo mstaafu, kwa hiyo amebobea sana katika ile eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maswali yake mawili kuhusu wafanyakazi ambao wanawataja kulipwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sababu swala hili alilileta vile vile kwa uzito wakati wa mjadala wa bajeti yetu, tayari tulishatolea maelekezo liweze kufanyiwa kazi katika mwaka huu unaokuja wa fedha. Na kuhusu swali lake la pili kuhusu ugonjwa wa East Coast Fever na miundombinu ya kuogesha mifugo, nimueleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa shughuli za uogeshaji wa mifugo zinaendeshwa na halmashauri. Kwa hiyo ni mshauri kwa sababu naye ni mjumbe wa baraza la madiwani katika halmashauri ya Mpwapwa, waweke mikakati ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na majosho ya kutosha katika wilaya hiyo, lakini vile vile wizara pale itakapoweza inaweza vile vile kuangalia namna ya kuwasaidia. Lakini siku hizi serikali inajaribu kuhimiza wafugaji wenyewe waweze kujihamasisha na kutumia mifugo walionayo waweze kujipatia huduma za mifugo ikiwepo maji pamoja na majosho.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.